Koti limenyooka.
Limenyooka kabisa kabisa kabisa.
Sikutegemea. Na ile fimbo ni ya nini?
Ukutegemea nini? Oh, hii sio fimbo, usiite hivyo. Unaona? Who are you? I can give you influence, money, power and everything, but not for free. You see, sio fimbo hii. Be careful sana Sara. Unaona, hii sasa wanakuwa nayo mapapana watu wanaotoka Bukavu. Bukavu unapajua Kongo hiyo.
You can give me money?
Power, influence and everything. But you have to pay price. Hakuna pesa halali hapa Tanzania sasa hivi, utoboi. Niko hapa na Ashraf J Yara, mzee mwenyewe namuona hapa. Uko sawa sawa mzee?
Yes, mimi niko poa, inakuwaje?
Niko fit.
Nakuona.
Niko fit.
Nakuona.
Kama zaidi ya jana.
Mungu ana maguvu sana.
Kwa nini?
Si uko vizuri zaidi jana?
Niko vizuri zaidi ya jana.
Mungu ana maguvu sana.
Bwana, na Kongo wamenifurahisha.
Kwani huo mstari anaujua?
Ujue ndio maana anashangaa.
Okay. Lakini Kongo wamenifurahisha sana walivyocheza.
Na nini?
I love you Kongo.
Okay.
Wanacheza mpira mzuri sana. Kongo na Morocco. Timu za Ulaya wawe nazo makini sana.
Senegali hujavutiwa nao?
Bado. Sara Kikia, watu wanaweza wakatuandikia katika mitandao yetu ya kijamii pale.
Pale Instagram tunapatikana kupitia Crown FM na Crown TV. Pale Twitter unatupata kupitia Crown Media, TikTok Crown Media, Facebook Crown Media, lakini pia unaweza ukatutazama live kupitia YouTube ya Crown Media. Ingia hapo YouTube, andika Crown, utatuona live kabisa. Vile vile unaweza kutusikiliza popote duniani kupitia Radio Box na Radio Garden. Unaingia hapo una search tu Crown FM na utatusikiliza live kabisa bila tatizo lolote.
Inapendeza zaidi. Hans Rafael yuko hapa, mfate kupitia Instagram yake pale Hans Rafael Mombek 14 na Hans Rafael 19 kupitia X pale, inakuwa tena tamu zaidi. Ashraf JR 21 ukimfuata pale kupitia Instagram yake, namna hiyo itakuwa inapendeza zaidi. Lakini kama nilivyokuambia, unaweza ukasema na mimi pia kupitia Instagram yangu pale Juma_Ayo. Fan page ya Facebook ni Juma Ayo, pamoja na X vile vile natumia @JumaAyo, inakuwa tena tamu sana. Wadau ni wengi zaidi wameingia kwenye bomba, tukiwaona pale akiwepo official Lewis pale namuona Abdul akiniita PDG mtoto ya ndama. Nimependa sana hiyo, inapendeza vizuri. Nimemuona hapa nani Faustin Lubunge yuko na sisi, Samuel Degala JR yuko na sisi pale, ameshaingia kwenye bomba, inapendeza zaidi. Asante Juma Shelisheli yuko na sisi pale, inakuwa tena tamu zaidi. Ayub Zuberi akimzodoa Ronaldo pale, asante. Nimekuona Joseph Safe yuko na sisi, Classic yuko na sisi na Shadrack Machilika tena kwa mpigo zaidi.
Pia namuona Machilika anasema yuko na sisi. Asante pia Brook Tiger anasema hapa ni nyumbani. Ramadhan Mboga, asante kwa kuungana na sisi. Loasa Molel, asante pia kwa kuungana na sisi. Asante pia Ngoni Baba Shop, Pride the Don nimekuona. Jonas Ukoma nimekuona. Faustin Famil, Magufwa Makosho nimekuona. Lakini pia Songolo Mudi, asante kwa kuungana na sisi. Batoni Chatanda, asante kwa kuungana na sisi. Dauda Fodi, asante pia nimekuona. Nani mwingine namuona pia Pride the Don tayari. Milton Renatus, Asia Ndima, asante. Teddy Dule anasema yuko na sisi. Bamutu Bakongo ameweka na vimotomoto vya kutosha. Imamu Nasoro pia asante kwa kuungana na sisi. Oliver Mrema, nimekuona. Yuzo ZH nimekuona. Ayub pia asante kwa kuungana na sisi. Imam Nasoro pamoja na Judith Lema.
Bwana, nina swali moja tu hapa nikuulize, na ninajua honestly hauwezi kunidanganya.
Okay.
Wewe ni rafiki yangu na huwezi nidanganya, utafunguka tu na haiwezi kuwa tatizo. Hata mimi nitasema kwa umri wako tangu umekuwa binti sasa, unaona kabisa sasa ile unaanza relationship yako ya kwanza mpaka leo watu wameshavuka watano ambao umewahi kuwa date yani.
Hapana.
Hawajawahi.
Hapana.
Hongera sana. Hawajawahi.
Hapana.
Na Ashirafu washawahi kuvuka watano uliowadate kabisa.
Wanavuka watano.
Wanavuka watano. Ni kama mimi na wewe ni wa kweli. Tumeamua kusema ukweli.
Mbona umesema hivyo wewe na yeye ni wa kweli kwamba mimi ni muongo?
No. No. Wala wewe umesema hawajavuka watano, manake ni mmoja.
Yeah, nimesema ukweli wangu.
Asante sana, uko na mmoja. Vansi, karibu sana. Bwana, tangu umekuwa kijana mpaka leo wameshavuka watano.
Yeah.
Watu ambao umeshawahi kutoka nao, kudate nao, wanavuka watano.
Kutoka kwenda wapi? Akudate nao. Miradi ni mingi.
Asante, ni mingi. Sasa kwa Hans.
Hujamuuliza Hans.
Mbona tunachimbiana nani?
Lakini wewe ni kijana mpaka unatoka Bukoba mpaka huko Dar es Salaam. Watano wanafika.
Wamevuka ndio.
Asante.
Safi.
Sasa sisi hapa watu 1 2 3 4 tumevuka watano. Mwenzetu mmoja hajafikisha watano, sio mbaya na ndio anaweza akafikisha baadaye.
Lakini pia zingatia age pia.
Sala hajavuka watano.
Hajavuka. Sasa Sara na binti mwingine huko nje ambaye ameshavuka watano, na mimi na wengine tuliovuka watano. Jipige kifuani mara tatu. 1 2 3, hapo unajisemea taratibu kindani ndani mwenyewe. Mimi ni mtumba.
Jipate na Azam Pesa kwenye Crown Sports.
Azam TV kimewaka burudani kwa wote. Daka fasta kisimbuzi chako sokoni
Nunua kisimbuzi chako popote ulipo sasa, ama lipia kifurushi chako ukipendacho. Aye! Kimewaka moko moko moko.
Kimewaka Azam TV, tunakusanua soko ni moko, maudhui bomba kwenye runinga yako, visimbuzi vyote kiwe cha antena, dish, Comcard mpaka Azam TV Max, soko ni moko. Ukiwa popote Dar es Salaam, mikoani mpaka visiwa vya Pemba na Unguja, huduma zote za Azam TV utazipata kwa unafuu na haraka zaidi. Kilipia kifurushi kupitia Azam Pesa utapewa nyongeza kifurushi cha kiwango cha juu zaidi.
Ofa hii ni kwa muda mfupi kuanzia tarehe 27 Februari.
Wai sasa, Azam TV kimewaka, soko ni moko.
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
Mambo teke teke, najua uko vizuri sasa kwa ajili ya taarifa za kimichezo. Sankida, naamini umeshasema Sankuda, lakini Sara unataka kusema nini?
Sitaki kusema chochote. Kwenye swala la mtumba hilo? Hapana, sitaki kusema chochote.
Hapo hutaki kusema chochote.
Hiyo sitaki kusema chochote.
Lakini mtumba unaujua?
Usi ume explain wewe.
Okay.
Ume explain, yeah.
Neno mtumba unaujua lakini?
Yeah.
Ni nini?
Kitu ambacho kimeshatumika.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Otherwise soma tena watu watano alafu utupeleke viwanjani Sara.
Okay, sawa. Wengi pia tayari wako na sisi hapa na waona. Asante sana Teddy Dule. Amekuambia Sankuda. Asante pia Faustin Famil anasema bao la Simba ni bao la offside. Okay. Dennis NW ametuandikia pia, ameungana na sisi. Judith Lema pia nimemuona yuko na sisi tayari. Anthony William yuko na sisi anasema Simba ni mabingwa. Lakini pia Joshua Turaruka TZ, okay, kutoka Gairo Turuka,
Joshua Turuka. Turuka anakaa Gairo pale mashambani.
Ya, kutoka Gairo Morogoro anasema anatupata vizuri kabisa. Asante pia Ayub Zuberi, asante pia Benjamin Kambimbaya pamoja na wengine wote ambao mko na sisi live kwenye YouTube ya Crown Media.
Inapendeza zaidi. Asante sana Judith Lema. Asante sana, umefurahi. Judith amefurahi sana, amefurahi mno.
Amefurahi kusikia neno mtumba.
Yani furahi, yani kifupi tu huko aliko amefurahi sana Judy. Judy amefurahi sana. Na Faustin na Elias Omwanga amefurahi sana. Bwana sasa Tupeleke viwanjani Sara, tupeleke viwanjani.
Yes. Na tunaanza kwa kuitazama Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo siku ya jana mechi zimechezwa.
Ndio.
Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Mbeya City kwa mara ya kwanza miaka mingapi sijui imepita, Simba wamecheza saa 8.
Ndio. Sana, na hii kombe la dunia imekuja kutusaidia kidogo.
Ni kombe la dunia kwani limesababisha?
Si ratiba imebadilishwa kwamba sasa hivi kuna mechi zitapigwa mapema ili watu wapate nafasi ya kufuatilia kombe la dunia.
Sawa, wamecheza saa 8 na matokeo yamekuwa ya ushindi kwa upande wao, bao 1-0 dhidi ya Mbeya City, ushindi ambao umewapeleka kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivi sasa wao ndo ambao wanaongoza pale wakiwa na alama 64, tofauti ni ya alama moja tu kati yao na Young Africans.
Ndio.
Vita ya ubingwa inaendelea, Young Africans wakiwa na alama 63, michezo 26, Simba alama 64, michezo 27. Tuanzie kwenye bao lenyewe Evans. Baadhi ya watu wanasema halikuwa bao halali, bao lililofungwa na Elie Mpanzu ilikuwa offside. Wewe kwa upande wako umeonaje?
Wewe zungumza hiyo kauli, mkamate na umchape.
Achapwe viboko.
Anayesema hivyo.
Yaani anazungumza hivyo, wewe kamata chapa. Unajua hii Hansi kauli anaipenda sana kwamba achapwe viboko.
Ndio.
Huyo mtu chapa viboko. Kwa sababu ukijaribu kuwaza hiyo offside inatoka kwenye kitu gani? Huoni. Angekuwa ni mtu mwingine ambaye sio Mpanzu ungekuwa una doubt. Lakini Mpanzu, angalia movement ya goal anaoifanya, inakupa tafsiri kwamba haliwezi kuwa offside kwa sababu kulikuwa kuna mlinzi mwisho kabisa kwenye ile line ya walinzi wa Mbeya City, yeye ndo aliyekuja kuua hiyo offside. Na kitu kizuri zaidi ni namna ambavyo Chama, unajua, alikuwa kwenye eneo ambalo Mpanzu alitakiwa kuwa kabla ya kureceive pass.
Ndio.
Kaondoka na mlinzi. Ukimwangalia alikuwa ni Kingu.
Ndio.
Baada ya Chama kupiga pasi, Kingu akainua mkono kuashiria ni offside, akihisi yeye ni mtu wa mwisho. Kwa sababu unajua ukiwa center back kuna baadhi ya movement ukizifanya unaamini watu wako watakufuata kwa sababu wewe ni mtu wa mwisho. Lakini kinachotokea kuna watu wamebaki nyuma yako, kanyosha mkono, kumbe kuna watu wamesalia huku, imepigwa pasi. Mpanzu ameenda ameichukua, na alichokifanya amenikumbusha Delima 2002 anawakaanga Ghana, napigwa step over, goalkeeper kalala huku, mpira unaenda huku, watu wanapasia goli zuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi offside sioni, labda tu kama mtu anaweka ushabiki ndio ataweza kuzungumza biashara za offside. Kwangu mimi ni clear goal.
Hans, jana nimeona tofauti wa Chama kuwepo kwenye mechi ya kianza. Kwenye mechi iliyopita Chama kuanza. Na Simba of course walipata matokeo, lakini kulionekana kuwa na shida shida ya utengenezwaji aidha ya nafasi, zile pasi za uhakika. Lakini jana tumeona pasi za Chama zile, brother, ni hatari sana. Hilo lazima tuliseme Hans, pasipo na kificho chochote, anawarahisishia wafungaji mazingira rafiki ya wao kufunga magoli.
Yeah, sometimes unampongeza mpigaji pasi Chama. Unashindwa kuwalaumu mabeki wa Mbeya City kwa sababu kuna muda unaweza kuintercept pasi afu ukavunja nyonga. Kuna muda inabidi ulinde afya yako. That killer pass. Pasi ya mauaji, pasi ambayo no way, kwa sababu timing ya kuachia ile pass na movement ya Mpanzu vilikuwa vinashabiana. Ni ile pasi ambayo Chama hakuhitaji kuwa na miguso miwili. Mpira utakuja pale pale, nitaswive kidogo, nitaachia pasi njiani. Ni pasi ambayo unahitaji kuwa na IQ ya hali ya juu kuweza kufanya vile ambavyo Chama amefanya. Na jana ukimtazama Chama kwenye makaratasi alikuwa anaonekana kama winga wa kushoto, lakini plani ya mwalimu ilikuwa ni kwamba nahitaji kuwa overload Mbeya kwa sababu Mbeya wanacheza na viungo watatu. Ukimtazama Shamte aliyekuwepo, Bua, Dilunga ambaye Dilunga alikuja kutoka kipindi cha pili akaingia nani Kulandana. Walikuwa ni viungo watatu. So Simba walihitaji kuwa na advantage ya kuwa na viungo wanne mpaka watano. So Chama muda mwingi sana alikuwa anatoka pembeni upande wa kushoto anaingia ndani. So ni Kante, Kagoma, Maema na Chama. Kwa hiyo wanatengeneza a midfield diamond.
Ndio.
Ni pembe nne kabisa unaiona imekaa kabisa katikati ya kiwanja dhidi ya viungo watatu wa Mbeya City. So zile movement za kutoka pembeni kuingia ndani zaidi.
Ndio.
That's why mpira ulimkuta kwenye yale maeneo na akapiga ile pass. Though tuzungumzie composure ya Elie Mpanzu kwenye lile goli. The movement was brilliant. Kama alivyozungumza Evans, na msupport 100% kwamba mtu akikwambia ile ni offside, chukua, piga fimbo.
Fimbo. Ndio.
Kinachowachanganya Ni Kingu kunyanyua mkono akiashiria kwamba ni offside. Lakini ukiangalia offside tunaanza kuihesabu pale ambapo mpigaji pasi anaachia mpira. Nenda katazame wakati mpira unatoka kwenye mguu wa Chama, Mpanzu alikuwa wapi? Alikuwa nyuma kabisa. Yaani kulikuwa kuna masenta back wawili, ni anaita Kijinge, sijui Kijinge yule center back na Kingu. Wote wako kwenye mstari mmoja, then Mpanzu yuko ndani kidogo. Kwa hiyo alikuwa onside. Sema kilichofanyika, Mpanzu alianza kumove wakati Chama anapiga pasi. Kwa akatembea na mpira. Unajua lile goli kuna mfanano na goli dhidi ya Yanga, goli alilofunga Chama, ile pasi ya Mpanzu. Yaani wakati Mpanzu anachopu mpira tayari Chama alishaanza kufanya movement anawai.
Movement.
Kwa hiyo ile ni clear onside, ni goli zuri, goli la uwanja wa mazoezi na ni goli ambalo lilistahili kuwapa Simba alama tatu.
Na Mpanzu angempasia nani, angepasia pasi ile ndio ingekuwa off, sio?
Nadhani alikuwa Kapombe au Gueye aliyekuwa upande wa pembeni kule.
Kwa sababu unajua ilitokea
Yule alikuwa offside, yes.
Okay.
situation wako wachezaji watatu wa Simba, hakuna mchezaji yoyote wa Mbeya City kwenye hilo eneo. Kwangu mimi naamini angempasia alikuwa ni Kapombe, ingekuwa ni onside.
Kapombe.
Kapombe, yes. On.
Angempasia Libasse ndio ingekuwa offside.
Oh.
Nani?
Aliyekuwa chini hapa ni nani?
Alikuwa Kapombe.
Alikuwa chini, alikuwa ni Kapombe.
Kapombe ambaye ndio alikuwa offside.
Kapombe alikuwa off.
Yes.
Alikuwa off.
Kapombe ndo alikuwa offside na hakuingilia mpira.
Alikuwa off.
Hakuingilia ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni goli zuri.
Alikuwa offside ni kweli. Alikuwa offside.
Lakini pia Sara, ukiangalia Mpanzu nilipenda sana alivyotulia, ule utulivu wake, kipa kaja akadesh kidogo akafent pale, yani
Unaweza kahisi ni mazoezini.
Na ile kumwacha golikipa, of course alifanya step over. Alifanya step over. Huku anapenda kuita vibaiskeli.
Ndio.
Alifanya step over. So kipa alihisi kama ana shot, kumbe Mpanzu anafanya step over then anarudi pembeni. Kwa hiyo lango likabaki empty. Ni yeye mwenyewe sasa kusukumiza mpira kambani. Na huwezi kufanya hivi dakika 43 ya mchezo kama huna confidence. Kinachoonekana ni kwamba tayari Mpanzu ana confidence kwa sababu amekuwa anafunga magoli back to back mfululizo na anaaminika. Kwa hiyo tayari kichwani anaamini kwamba kila kitu anaweza kafanya na kikatokea. So credit kwa Chama, credit kwa Elie Mpanzu, movement, composure na finishing ya kiwango. Finally Simba wameokota alama tatu muhimu.
Okay, sawa. Simba wameokota alama tatu muhimu, lakini mazingira ya bado ni magumu kwa Mbeya City. Ashrafu, jana wamepoteza mechi inayokuja wanacheza dhidi ya Pamba Jiji, then Dodoma Jiji, kisha watamaliza na TRA. Ukiangalia nafasi ambayo wapo Tanzania Prisons, gap kati yao na Tanzania Prisons ni alama 2 peke yake. Pengine inawaweka kwenye mazingira magumu ya kushuka daraja msimu huu.
Yes, Mbeya City ni moja kati ya timu ambazo zinahitaji kutumia nguvu kubwa kusalia kwenye ligi msimu huu kama wanahitaji kuendelea kusalia kwenye ligi msimu ujao, kwa sababu ukusanyaji wao wa alama umekuwa ni wa changamoto kwelikweli. Tuliona hapa katikati walimtimua kocha Maxime, lakini bado timu haijarudi kwenye ile rhythm ambayo walianza nayo ligi. At least mwanzoni wakati wanaanza ligi hao ndio watu wa kwanza kumsimamisha Yanga, walitoa naye sare pale Sokoine, lakini this time timu ina struggle kwa kiwango kikubwa, na ukijaribu kuwauliza wenyewe wanakuambia hawataki kwenda kucheza hata playoff. Yani wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu, na ndio maana hata uliangalia jana game namna ambavyo walikuwa wanacheza, commitment kwa wachezaji ilikuwa kubwa sana, wakijaribu namna gani wanaweza kumzuia Simba angalau wakapata alama moja ambayo ni muhimu pia. Huko chini alama hakuna utofauti mkubwa sana wa alama, ukimtoa KMC ambaye ndo mshika dunia, hapo
Yeah. Amebeba timu zote.
kuna Tanzania Prison, kuna Mashujaa pia nao wako sehemu salama zaidi, kuna Namungo pia nao, chochote kinaweza katokea na Mtibwa pamoja na Tanzania Prison nao wenyewe Mbeya City.
Mtibwa pia. Yeah.
Kwa hiyo mechi tatu ambazo zimesalia kwao ni jukumu lao kuhakikisha kwamba katika hizo mechi tatu ambazo zimebaki ni alama 9, at least wapata hata alama 6 au alama 5 kama inawezekana.
Wapi wanaweza kuokota alama? Kati ya nani?
Mechi yote ile ambayo watacheza kwa sababu gani? Mimi nilipenda jana ambavyo walikuwa wanajaribu kupambana dhidi ya timu bora Simba, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nafikiria kwenye mechi ambazo zimesalia haendi kukutana tena na Azam, haendi kukutana tena na Simba, pengine haendi kukutana tena na Yanga. Wanakutana na timu ambazo wao pia wanaweza kwenda kuweka effort na wakapata chochote kitu. Kwa hiyo naamini ni wao focus yao kuelekea kwenye hizo mechi tatu zilizosalia, wasipungue kupata alama 5 huku wakiwaombea wengine matokeo yao yasiwe mazuri zaidi ili waendelee kusalia kwenye eneo ambalo hawataenda kucheza playoff, kwa sababu kucheza playoff Ni riski kubwa, unaweza kwenda kucheza playoff na usirudi huko. Unanielewa?
Mm.
Yani na playoff Juma unajua wewe.
Yeah, ndio.
Mechi za playoff unazijua.
Ni kweli.
Kuna mambo mengi huko kwenye playoff.
Sana sana.
Tena watu wakilitaka jambo lao.
Unanyongwa asubuhi tu. Na watu hawafikirii kuhusu wewe.
Na nikwambie Juma, na ndio maana mimi nakwambia hizi story kutoka kwa Mbeya City hawataki.
Mm.
Yaani hawataki kwenda kucheza playoff kwa sababu wanajua ni bora upambane usalie huko kuliko kwenda kucheza playoff.
Mm.
Kwa hiyo
Okay.
Na unajua ukitazama ratiba ya Mbeya City wamebakiza mechi tatu.
Mm.
Wana mechi ya away from home dhidi ya Pamba, wana mechi na Dodoma, wana mechi na TRA watakuwa nyumbani.
Ngumu.
Ukitazama hizi mechi kwa performance ya Pamba unaweza kusema ni mechi ngumu, lakini Pamba waishajihakikishia kwamba wao wanabaki ligi kuu.
Sure.
Kwa hiyo inawezekana hamna kukaza huko kwa 100% kama ambavyo ungekutana nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza ukapambana ukapata chochote kitu. Nadhani hata Tanzania Prisons walienda pale pale Mwanza wakapata matokeo 3-2, mnakumbuka.
Mm.
Lakini ukitazama Dodoma nao hawako vibaya. Tayari wana alama 33. Alama ambazo kwa namna moja ama nyingine nadhani wanahitaji mechi moja tu kushinda ili kujihakikishia nafasi ya kubaki. Then TRA nao wana uhakika wa kubaki. Ni mechi ya mwisho kabisa ambayo Mbeya atakuwa nyumbani. Ni mechi ambayo unatarajia wanaweza kutengeneza atmosphere ya tofauti kuhakikisha kwamba wanashinda. Kwa hiyo hii fixture
Ila on paper sidhani kama Pamba na uhakika wa 100%
on paper Pamba na
Mm.
Kwa sababu 33, Mashujaa 27.
alama ngapi?
Mashujaa akishinda mechi zake tatu tu, hata mbili tu amepanda.
Mm. Mbili mbili tu anambo. Mm.
Mtibwa pia 27, akishinda mechi mbili tu amepanda.
Ya, ni kweli unachozungumza.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hakuna mwenye uhakika.
Bado
Ugumu upo, lakini mimi nikiangalia hii fixture ya Mbeya, yani wakipambana wanaweza kupata alama.
Mm. Mm.
Yani sio ile fixture ya kutisha. Kwa sababu Pamba mimi naamini Pamba wa sasa hivi sio kama wa raundi ya kwanza.
Sure.
Bado naamini kwenye hilo.
Mm. Mm.
Lakini pia ukiangalia Dodoma pia nao umeona kilichowatokea dhidi ya Singida.
Ndio.
Sio wale. Lakini pia ukiangalia TRA itakuwa ni mechi ya mwisho. Nadhani ni mechi ambayo wanaweza kushinda. Kwa hiyo naamini Mbeya City akipambana kwenye hizi mechi tatu anaweza akaokota hata alama 5.
Ndio hicho nilichokuwa nakizungumza Hans, kwamba mechi ni ngumu, lakini at least wakusanya hata alama 5 kama inawezekana. Washinde mechi moja, watoe sare 2.
2.
Kwa sababu gani? Hata hao Pamba ambao tumetoka kuwazungumza hapa ni kama wamedrop, ni kama wachezaji wamechoka pia. Sasa wetu Dodoma Jiji, hata TRA pia. Kwa hiyo naamini kama kweli wanaamua kuweka msuli, unaweza kupata chochote kitu. Lakini sasa changamoto pia hata hao nao wengine pia ukimtoa TRA hawana uhakika zaidi, unanielewa? Yaani wanahitaji kushinda mechi zao pia.
Yeah.
Mfano Mashujaa unaweza ukikaa hivi Juma, unaweza kama hujaenda kuangalia msimamo, namna ambavyo kocha wao anazungumza unaweza kufikiri wao wako nafasi ya 4.
Mm.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini kumbuka ukienda kuchungulia hivi unakuta kwamba nao pia wako salama sana, wanaweza kucheza hata playoff. Kwa hiyo wanahitaji kwenda kuhakikisha kwamba wanaweka effort kwenye michezo yao yote ambayo imebaki.
Mm.
Na hii ndo juzi nilikuwa nazungumza Juma.
Ndio.
Kuna changamoto kubwa sana kwa timu zetu kwenye ukusanyaji wa alama. Yaani unaweza kujiuliza kwamba kwani ligi hii ni shindani? Juzi hapo tunazungumza Juma, mtu yuko nafasi ya 10 ana alama 30 ngapi ile? Nafasi ya 10.
Mm.
Yaani kwenye msimamo wa ligi mtu ana alama 30.
Ndio.
Dodoma tu wana 33 huko nafasi ya 9 huko sio ya 8.
Unaelewa?
Ndio.
Yaani hiyo ligi ambayo ni ligi shindani kweli kweli.
Nafasi ya 10 ana hata alama 30, alama 29.
Ana nafasi ya 10 kwenye ligi yuko ana alama ngapi?
Alama 29.
29.
Unanielewa Juma?
Mm.
Yaani huyo ndo yuko kwenye michezo 20 na ngapi kacheza huyo? Yaani timu ambayo ina wastani wa kukusanya alama 1.5 kwa kila mchezo yuko kwenye top 10. Wewe uone kama kuna changamoto kwenye ukusanyaji wa alama kwa hizi timu zetu Juma? Kwa hiyo nafikiri
Nikakuuliza kwa huu uwiano wa alama, si ni kwamba inaweza kuonyesha kwamba ligi ina competition?
ligi haina competition hiyo tunaizungumza, ni watu hawajui namna ya kukusanya alama. Kwa sababu gani? Kila tukiangalia, sio kwamba makosa hayafanyiki kwenye hizo game ambazo tunaziangalia. Makosa yanafanyika, lakini watu wa kutumia hayo makosa kubadilisha kuwa magoli ndio changamoto. Tukaimba hapa tuna changamoto ya wafungaji kwenye ligi kiujumla. Ndio maana leo ni ngumu kumkuta mshambuliaji number 9 ana goli 15 au goli 20 kwa msimu, hakuna. Unanielewa?
Mm.
Kwa sababu tuna changamoto ya wafungaji. Na nikasema hivi, kama Simba na Yanga ambako kuna wapishi wengi, sawa, kwenye hizo timu, mshambuliaji anashindwa kumaliza na goli 17.
Mm.
Wewe na Mungu huko ambako wapishi wao ni wa kuchechemea chechemea au Fountain Gate, mshambuliaji anafikishaje hao magoli? Kwa hiyo sio kwamba ligi ngumu kwa kiwango hiko kwamba unakaa inatisha unasema ah, ligi ni ngumu watu hawafungani kweli kweli. Hapana, hatuna watu ambao wanaweza kutumia nafasi kubadilisha kwa magoli.
Okay, dakika ni 33. Evansi, Simba nao wamebadilika. Ili lazima tuliseme tu, yani ukiangalia namna ambavyo mwenendo wao sasa hivi kwenye ligi, Wanaonekana wako bora sana tofauti na mwanzo, na Yanga wenyewe hawako comfortable sana namna ambavyo Simba wanakuja. Unawatabiriaje kwenye mbio za ubingwa? Japo mwanzoni tuliwahi kutoa utabiri hapa, lakini currently vitu vina mambo yanapokwenda.
Mambo yanabadilika.
Ndio.
Yaani kwa mimi nakumbuka utabiri wangu ulikuwa ni Simba ni bingwa msimu huu. Na sibadilishi, hapana.
Ulitabiri hivyo. Ukusema Yanga wewe?
Na sibadilishi.
Okay. Okay.
Yanga tulikuwa wawili.
Nilikuwa na nani?
Mimi na Hans Rafael.
Okay.
Na kinachotokea kwa sasa hivi
Labda sasa hivi umekengeuka.
Ndio.
Hapana.
Okay.
kwa nini ubadilike?
Hapana.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi unaona bado nafasi iko kwa Young Africans kwa sababu alikuwa na mtaji wa alama 2, lakini kinachotokea sasa hivi Simba ndo anaongoza kwa tofauti ya alama 1 kwa sababu bado pia Yanga hajacheza.
Ndio.
Ikitokea Yanga anacheza na sare au anafungwa, ataendelea kubaki pale alipo. Issue itakuja ni kwenye namna ya kumaliza race yako. Hapa ndo patakuwa pana mshike mshike, lakini ikitokea Yanga anashinda atarudi pale pale kwa tofauti ya alama zile zile mbili alizokuwa nazo. Lakini to be honest, Simba chini ya Steve Barker ni moja kati ya timu tishio. Na mimi niliulizwa hapa siku moja na Pomkai, kati ya Simba hii ya Barker na Simba ya Fadlu, ipi ni Simba hatari? Nikamwambia mimi ni Simba ya Steve Barker. Ni kwa sababu naona inafunga sana na inacheza mpira mzuri. Yaani inafunga sana, inacheza mpira mzuri. Na tamani kuona hata ikitokea Simba sio bingwa, viongozi wa Simba wampe Steve Barker muda.
Muda zaidi.
Timu kuanzia msimu ujao ende nayo pre-season, apate mahitaji ambayo yeye anahitaji, tuone anatengeneza squad ya aina gani. Kama ni kwa kipindi kifupi, tumeona timu ina mabadiliko makubwa, kuna baadhi ya wachezaji quality zao kwenye baadhi ya makosa yamebadilika. Tunazungumza leo Yusuf Kagoma anacheza mechi hana kadi. Ni moja kati ya tukio ambalo mechi 3, mechi 4 Yusuf Kagoma kadi ya njano lazima utaikuta tu. Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu alikuwa anafanya, ni tunasema huenda alikuwa anakosa mtu wa kumkumbusha, huenda alikuwa anafanya maamuzi ambayo muda mwingine hakuna mtu wa kumwambia kwamba hicho anachofanya sio sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kuna sehemu kubwa ya timu, kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Leo tunazungumza Mpanzu ambaye watu walimuona kipindi anajiunga msimu uliopita Januari. Sasa hizi ndo watu wanaanza tena kumuenjoy Mpanzu baada ya zile vurumai hapa katikati, matatizo yake binafsi, kiwango kushuka, lakini leo tunazungumza Mpanzu anaanza mbele ya Selemani Mwalimu kwa sababu ana vitu vingi anaweza kukuofa. Anafunga goals pia ana assist. Kwa hiyo Steve Barker kuna vitu vingi amevibadilisha kwa muda mfupi kwenye kikosi cha Simba. Kuna baadhi ya wachezaji performance zao zimekuwa juu, kuna baadhi ya wachezaji hawachezi, lakini huenda ana sababu za msingi kwa nini hawatumia watu. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaviacha kwa mwalimu, lakini nilikuwa natamani kuona watu wote wanapata game time ya kutosha. Mtu kama Nabi Kamara simuoni kiwanjani, sijaona taarifa yote kwamba anaumwa. Nahitaji kuona huyu mtu akiwa anacheza.
Au Nabi sasa ndo mwisho wake.
Yuko sawa.
Yuko sawa?
Mimi nakutana naye gym karibu kila siku.
Shida ni nini?
Inawezekana tu labda mwalimu anaona fit.
Si mwalimu
Sijajua shida exactly,
Lakini kwa ufuatiliaji wako, kwa sababu lazima ufuatilie.
lakini nachojua ni kwamba anaondoka.
azungumze.
Anaondoka. Hawajamtumia vizuri.
Yuko sawa. Mara nyingi sana gym anakujaga jioni, anakuaga yeye, Chamou Karaboue, nani yule fullback wa Simba yule Valentini Nouma wa zamani ambaye yuko TRA.
Wa TRA sasa hivi.
Ni kikundi chao cha watu watatu mara nyingi.
Au ni wana hao?
Wanakujaga watatu. Yuko sawa kabisa. Kwa hiyo nashindwa kujua exactly ni nini ambacho kinamkuta mpaka anakosa nafasi ya kucheza, lakini kila kocha ana wachezaji wake. Yaani anaweza kaja kocha akakuaminisha kwamba mchezaji fulani hafai kwenye system yangu.
Ndio.
Tuliona kwa Amorim na Kobbie Mainoo. Yaani Amorim hakuwahi kuamini kama Kobbie Mainoo anaweza kufiti ni kwenye kile anachokiamini.
Ndio.
Sahi.
Lakini tazama Kobbie Mainoo chini ya Michael Carrick. Kwa hiyo unaweza ukashangaa na kuja kocha mwingine, kila mtu anamuimba Nabi Kamara. Lakini kwa anachokitaka Steve Barker na aina ya uchezaji wa Kamara inaonekana ni vitu viwili tofauti, au kuna matatizo nje ya kiwanja. Unajua hizi timu zina mambo mengi sana. Inawezekana labda Kamara na matatizo labda na kiongozi kwamba hutocheza au na kocha, exactly hatujui.
Do.
Lakini ninachojua ni kwamba Nabi Kamara ni miongoni mwa wachezaji ambao technically ni wazuri na ni tunasema ni versatile player. Anaweza kucheza position zaidi ya tatu kiwanjani.
Ana
Mchezaji kama huyo all day long unamhitaji kiwanjani. Kwa alichokuwa nakizungumza Evans, swali ambalo umemuuliza, ni kweli Simba wamebadilika. Na moja kitu cha kwanza ambacho Steve Barker amekibadilisha kwenye hii timu ambacho hatujakiona kwa miaka minne mitatu iliyopita ni wachezaji wa Simba kutokuwa fit kwa 100%. Nikizungumza fitness, Mtu anaweza akaelewa kwamba fitness mwili tu, kwa mchezaji anaweza kukimbia sana, work rate yake inakuwa juu, lakini hata upstairs kichwani fitness inakwenda hadi kichwani.
Ndio.
Nowadays ukiwatazama wachezaji wa Simba wana ile self belief, yani wanajiamini au wanaamini kwamba vitu vinaweza kutokea, wanaenjoy kucheza mpira. Nowadays wachezaji wengi wa Simba hawachezi mpira kwamba ni kazi yao, wanacheza mpira wanauenjoy, wanajiexpress kiwanjani, kitu ambacho nyuma hakikuwepo.
Kitu ambacho nyuma hakikuwepo. Okay.
Kama mtu anaenjoy anachokifanya, ni rahisi kupata the best out of him kwa sababu hana stress. Umeona? Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba kichwani wako sawa. Then tunakuja kwenye fitness ya mwili, ya viungo. Work rate za wachezaji wa Simba sasa hivi juu kabisa, wachezaji wanakimbia. Tazama jana Mbeya City, plani yao ilikuwa ni kwamba tunaweka mtego, tutakuwa deep zaidi kwenye 442, tukiiba mpira hatutopiga mipira mirefu, badala yake tuta break kwenye counter attack, lakini kwa pasi fupi fupi. Utapokea mpira wewe Shamte, utapokea mpira wewe Dilunga, mpira utakwenda wide, watu watakimbia, tumefika. Lakini tazama Mbeya City wakiwa na mpira, ulikuwa unawapa sekunde 6, sekunde 5, tayari wamepoteza mpira. Ni kwa sababu gani? Simba walikuwa wana pressurize, means wachezaji wao wanakimbia, kitu ambacho tulikuwa tukioni kwa siku za nyuma. Ilikuwa ni Simba ambayo timu pinzani inaweza ikapata mpira ikatoka nyuma, pasi 1 2 3 4, wamefika kwenye lango la Simba, wameconcede. Nataka nikukumbushe mechi ya kirafiki Simba wanacheza na Al Hilal Omdurman. Unakumbuka lile bao ambalo alifunga Tandeng?
Yeah, ndio.
Tandeng, kama mnakumbuka?
Ndio. Nakumbuka vizuri.
Yaani Al Hilal walichukua mpira kwenye box lao, wamepiga pasi 4 5, no pressure. Hakuna pressure kwa wachezaji wa Simba mpaka wamefika kwenye box la Simba wamescore. Nowadays hicho kitu ukioni, kwa sababu watu wanaweka pressure na haiji kwa bahati mbaya. Kama unahitaji kuwa press wapinzani, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako fit 100%. So fitness inaonekana. Then tactically unakuja kuona ni Simba ambayo wakiwa na mpira of course wanahitaji kupossess, lakini wanakuwa direct, vertical zaidi.
Kocha.
Mashambulizi ya Simba yanapita pembeni, direct, vertical, quick. Ni Simba ya Steve Barker, kitu ambacho hata ukiangalia timu aliyotoka Stellenbosch ni aina hiyo ya football. Yes, walikuwa ni wana change kwenda kwenye counter attacking football na hususan wakicheza na magiant, lakini wale wapinzani ambao walikuwa wanahisi kwamba wanawamudu, ulikuwa unaiona Stellenbosch ambayo iko direct, vertical, quick, wameattack. Back pass zinakuwa ni chache. Mara nyingi sana mtu akipokea mpira anachowaza ni forward pass, kwamba sitakiwi kurudi nyuma, badala yake natakiwa kusogeza mpira mbele zaidi. Nowadays usikii zile kelele za mashabiki wa Simba, kagoma back pass, kagoma back pass muda wote. Hapana, Steve Barker hicho kitu anakipunguza siku hadi siku, na ni sahihi kukiona hichi ambacho kinaendelea, kwa sababu ana timu zaidi ya miezi 3. Unajua kocha mpya akipata miezi miwili mitatu utaanza kuona utambulisho wake.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.